Tumekutana tena kwenye Kalipa. Jina langu ni Magdalena Festo na leo tutaangalia kanuni za maamuzi. Maisha yetu yametawaliwa na sheria na kanuni. Sheria zinatuongoza kufata kanuni. Zinatakiwa zituelekeze tusiende kinyume na kanuni kwa sababu madhara ya kupuuzia au kutofata kanuni ni makubwa. Kawaida kanuni hazibadiliki, japo matumizi yake yanabadilika kulingana na hali iliyopo. Zifahamu kanuni nne za maisha katika kufanya maamuzi. Kanuni hizi hazipo kwa mtiririko, bali yafaa uzielewe na kuzitumia ipasavyo. Kumbuka, kutozingatia kanuni hizi unajiweka katika kundi maarufu la watu waliofanya maamuzi ya hovyo zaidi. Usiwe mmoja wao. Kanuni ya kwanza, fahamu. Fahamu kwa undani au kwa usahihi kile unachotaka katika maamuzi unayofanya. Hii itakusaidia kuepuka makosa ya wazi au kuacha kuzingatia jambo muhimu katika kupata ulichokusudia. Pia itakusaidia kufahamu ulipo katika kufikia malengo ya uamuzi wako. Kanuni ya pili, uwezekano. Maamuzi yote sio sahihi na wala sio mazuri 100%. Fanya maamuzi kwa kuzingatia uwezekano wa nafasi ya kufanikiwa au kufikia lengo. Sio kwa sababu ni sahihi au ukifanya hivyo utafikia lengo 100%, bali uamuzi huo unakupa matokeo makubwa na mazuri kuliko kinyume au tofauti na uamuzi ambao hukuchukua au kufanya. Kanuni ya tatu, thaminisha. Maamuzi ni uwezekano na ni uchaguzi pia. Uchaguzi huu unatokana na kile unachothamini zaidi. Ni kielelezo cha tunu zako, utu na ubinadamu wako. Sio rahisi kufanya maamuzi ambayo unajua matokeo yake yatakuwa kinyume na heshima yako, kinyume na unavyojiona ndani ya nafsi yako mwenyewe. Hivyo, unapofanya maamuzi, tafakari juu ya matokeo ya uamuzi na utu au heshima yako. Ukifanya uamuzi ambao ni tofauti na heshima yako, ni dhahiri matokeo yake yatakuletea mfadhaiko sana, lakini pia inakuwa ngumu kusimamia uamuzi huo sababu ni kinyume na ulivyo wewe binafsi na kile unachotathmini zaidi maishani. Kanuni ya nne, andika. Maamuzi yote makubwa na muhimu ni lazima yaandikwe. Kuandika kunakupa nafasi ya kutafakari kwa kina, kukagua nafsi yako na kile unachotathmini zaidi kabla ya kuamua. Wakati wa kuandika, zingatia mawazo yote kadiri yanavyokujia na baadaye fanya uchambuzi wa mawazo haya. Hii itakusaidia sana pale matokeo yanapokuwa tofauti na matarajio, maana utapata mahali pa kurejea na kujikagua ulipokosea ili usirudie makosa hayo wakati mwingine. Usipoandika kuna uwezekano mkubwa wa kusahau ulivyofikia maamuzi. Hata unapofaulu, unaweza kutakiwa kufanya maamuzi mengine kama uliofanya awali, na iwapo huna marejeo, unaweza kukosea na kupata matokeo mabaya tofauti na ulivyofanya awali. Nikutakia wakati mwema mpaka wakati mwingine. Kumbuka leo tumezungumzia kanuni nne za kufanya maamuzi ambazo ni: fahamu unachotaka. Maamuzi ni uwezekano wa kufikia lengo kwa kuangalia au kuthaminisha utu na tunu zako. Na mwisho ni andika. Kanuni zote unaweza kuzikumbuka kirahisi na kuzifanyia kazi kwa kutumia kifupisho FUTA, yaani fahamu, uwezekano, thaminisha, andika. Baadhi ya mafundisho haya yanapatikana katika mtandao wa CAS Life Purpose Academy ambayo ni www.kalipa.co.tz. Huku unapata nafasi ya kujifunza maswali marahisi lakini muhimu na kujipatia cheti kizuri kutoka Kalipa kitakuongezea kujiamini zaidi. Jiunge sasa na Kalipa. Langu ni Magdalena Festo, nilikuwa na Constantine.